Wa kimataifa ukipenda JICA la Japan limebuni mchezo wa video. Mchezo huu unalenga kuongeza ufahamu kuhusu dhuluma za kijinsia kwa kutumia teknolojia kama zana za elimu na utetezi. Pacha wangu.
Na mtazamaji, wakiadhimisha siku 16 za dhulma za kijinsia, wanachama hao walisema kuwa kuna biashara zinazozalisha sodo za hedhi za bei nafuu kutoka kwa nyuzi za miwa ili kusaidia wasichana ambao hawawezi kumudu bei ya bidhaa hizo muhimu.
Walisisitiza, mtazamaji, kwamba wako tayari kutokomeza dhuluma hizo za kijinsia kama jukumu la wanawake, serikali pamoja na wafanyakazi wa jamii na maafisa wa polisi pekee, bali ni maswala ambayo yanapaswa kushughulikiwa na jamii nzima.
Women worldwide experience physical or sexual violence in her lifetime, mostly by their intimate partners, including husband, boyfriend, and other family members. For example, in Japan, where I come from, data shows that approximately 1 in 4 women has experienced violence from their spouse. About 15% of girls have undergone FGM, and 23% are married before the age of 18, being deprived of their opportunities for education and economic and social empowerment opportunities.
The amazing opportunities. Overall, it was mainly to break the cycle of violence, whether it's for the survivors who've undergone violence, so that making sure then they don't go back to that same situation, but also women and girls being able to prevent violence.